Uwanja tayari umefurika kama unavyoona, mashabiki tayari wameingia ndani, ni karibia full house. Uwanja wa Mkapa umetamalaki kwa rangi za kijani na njano, ikiwa kama na kwamba rangi ya Young Africans ndio inaonekana, lakini pia wapo mashabiki wa Young Africans wamejitokeza na wapo baadhi ya mashabiki wa Masandawana ambao wameweza kujitokeza. Picha za Mudathir Yahya basi nazo zikiendelea kuonekana zikiwa imebebwa, ikiwa leo ni siku maalum kwa ajili ya Mudathir Yahya Abbas, fahari ya Pemba ambaye amefanya makubwa na mazuri kwa msimu huu katika kikosi cha Young Africans akiwa na mwendelezo mzuri katika takriban mechi 5 mfululizo. Hey, tunaona furaha wananchi, tunaona furaha wananchi. Wana michezo popote pale ulipo ambao endelea kuitazama TV3, nikwambie tu endelea kuburudika na furaha wananchi. Tanzania ikiendelea kuwakilishwa na Young Africans kwa siku ya leo baada ya Simba Sports Club kuwakilisha Tanzania kwa siku ya jana. Naitwa Witness Flavia, ni Malkia ya Soka. Niko na wewe ni sako kwa bako kuhakikisha kwamba tunakuletea yale yote ambayo endelea kutokea katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Sasa hivi ni majira ya saa 10 za alasiri, lakini uwanja tayari umeshaanza kujaa kwa rangi za kijani na njano. Mpaka kufika saa 3 naamini wananchi watakuwa wana vibe la kutosha, wachezaji watakuwa na energy ya kutosha, Gamondi pamoja na benchi lake la ufundi, lakini kwa kushirikiana na wachezaji wa Young Africans, naamini pia amejipanga vizuri kuhakikisha anaenda kuipa furaha Young Africans pamoja na wananchi wote kwa ubingwa. Makombe yakiwa yamebebwa, tuna kinyumba picha Mudathir Yahya, kapu la pointi pia ambalo limebebwa. Ni mashabiki bwana ambao wanaendelea kuonyesha furaha yao.
TV3. TV3. Game on.